What a Fatma Karume.
BigChawa. Vipi?
Say cousin.
Cousins, how's mom?
Mom is doing great.
Yeah, say hi to her. Say mwah to mom.
Mama atakuwa live baadaye, atakuona na atafurahi sana. She's so excited.
I'm sure anakunywa champagne tu huko.
A couple of stuffs, bites, broke buns, a lot of stuffs kule London.
Na bibi nasikia hajambo.
Yeah, my grandma yuko busy saizi na michongo yake, lakini pia anakukubali sana, utabaki kwa juu.
Mwambie bibi, sorry, mwambie grandma.
Yeah.
Maana hatuwezi kumuita bibi, unajua mtoto akishua hamuiti bibi, anamuita grandma. Grandma, mwambie grandma na grandpa. Hello. Mwah.
Wapige French ile bra bra kumasha bra BigChawa.
Bonjour grand-père et bonjour grand-mère. Je m'appelle Fatma Karume et je dis alors.
Kazi ni kwa tafsiri sio rasmi ila maalum ni kwamba Fatma Karume anadai kwamba BigChawa, wewe sio wa nchi hii, utabaki kuwa juu, utabaki kileleni.
Bien sûr.
Bra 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 Fatma Karume bra bra office.
Oh, so what else do you want to discuss today, BigChawa?
Ani Fatma Karume, niambie kisheria zaidi. Isn't it kiongozi ana mamlaka yanayomruhusu kutukana wananchi wake na kuwaita waovyo?
Kiongozi anotukana wananchi wake ni kiongozi alokuwa hawajali wananchi wake, wala hajali na oh, of course hawezi kuwajali kwa sababu yeye mwenyewe kapewa, in this particular instance RC, kapewa RC wake na rais, hajapewa na wananchi. No wonder anawatukana wananchi wake.
Mwananchi ambaye kama Pierre anaishi chini ya $1 na wakati mwingine analipa kodi kupitia bia anazokunywa, anaweza akapata vipi stahiki yake kisheria kwa njia za kimahakama?
Anaweza kwenda mahakamani akamshtaki Makonda kwa kumdhalilisha, lakini mimi ningemwambia nani, Pierre Liquide, kwa sababu sasa hivi nitazungumza kwa Kifaransa. Pierre Liquide, ningemshauri Pierre Liquide, kuna mambo mengine it's not worth it. Ni Makonda akampiga chura teke.
Ndio ameweza kukiki zaidi pia. Ametambulika kote na kubaki juu kuendelea kileleni.
Alafu to make matters worse, Watanzania wote wamesimama kutoka juu mpaka Mtanzania wa chini, nasema hiyo hatutaki, la hilo hatutaki.
Ile love mimi nilishangaa sana Fatma Karume kwamba kumbe huyu jamaa ana impact mpaka viongozi wote wameenda viral na tweet, wananchi wa kawaida, Pierre tunakupenda, utabaki kuwa juu.
Yes, kwa sababu hawajapenda mwenzao adhalilishwe kama vile. In actual fact hawajapenda matumizi mabaya ya mamlaka au ya nguvu ya umma, kwa sababu ukiwa regional commissioner wewe unatumia nguvu za umma. Kwa hivyo ukisimama pale, sio unasimama pale kama Makonda, unasimama pale kama regional commissioner. Makonda bila regional commissioner angeweza kusimama pale?
Pierre ambaye pia ni mpiga kura na pia ni mwananchi wa kawaida, saizi anakutizama Fatma Karume, unamwambia nini? Kwa sababu amefadhaika sana Pierre, amekuwa mnyonge.
Mwambie Pierre, you are a funny man, Pierre. And I will say this in English. Every human being has a place in this world. You have a place in this world. You have a talent. You make people happy. Continue what you do best.
Mimi niuma, tuko kwenye nafasi za chini sana takwimu za nchi zenye furaha duniani, tuko juu sana kwenye nchi ambazo zina huzuni. Mtu kama Pierre anatufurahisha, anakuhamishwa Pierre.
Endelea kutufurahisha mambo, manake Pierre, mambo mabaya. Sisi tuko kwenye takwimu, tuko kwenye nchi ya 5 kwenye dunia nzima yenye huzuni. Ilikuwa.